Tigo Fiesta 2019, size yako.
Levels, baby.
Ione Tanzania mikono yenu.
What? Ah. Hivi? Left, right, eh? Wote tunaimba pamoja, si ndio eh? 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 Siwasikii mkimba. Eh? Mikono siwasikii vipepeo eh? I need a louder. I like that. One more time. Kule nyuma wote. Tuimbe. Eh? Tu. Hello. One more time. Vipepeo safi. Thank you so much. Harara DJ harara. Eh? Tunaimba wote, si ndio eh? Harara DJ harara. Vipepeo mambo. Mimi na vitu vitatu tunataka kuambia. Vitu vitatu tu, si ndio eh? Mimi ni mmoja wa watu waliopata upendo wa marehemu Ruge Mutahaba. Si ndio eh? Mimi ni mmoja wa vijana wake alikuwa anawapenda kwa dhati sana, lakini siri ya vitu viwili kwa nini alikuwa ananipenda, nilikuwa mkweli na nilikuwa haraka sana. Nilikuwa mkweli na siri moja ya marehemu Ruge, watu ambao hawajui, Ruge alikuwa ni mtu ana ukweli ambao unaumiza. Yaani unaweza ukasimama hapo ukaimba nyimbo zako 200 akakwambia huna nyimbo moja hata moja nzuri. Na ni ukweli huna nyimbo. So ukweli unaoumiza huo unajenga kuishi muda mrefu sana ukiupokea, ukirealize. The bad thing is watu wengi wanashindwa kukubali na kuaccept ukweli. Ukijarishia mbele ya kadamnasi kama hivi, ukajificha ficha kwa kusema hujajarishia wakati umejarishia, watu wakikusorola huwa inafanyaje? Lakini ukijarishia kwenye kadamnasi ukasimama mbele ya watu uka apologize na ukasema you guys I'm sorry, bahati mbaya, hata wakikusorola mara 10 inakuwa haifanyaje? Kwa sababu front ulikubali wewe ukweli kwamba ulijinyea, si ndio eh? So mimi ni mmoja wa watu ambao walikuwa wanakubali kukatwa na marehemu kwa sababu alikuwa anakata ukweli. Barnaba hujui kuimba, Barnaba nyimbo mbaya. I'm just going back to the studio na rekodi tena na tena, and then tunafuata hit song kama kwenye life watu wengi yule wa nyumani separate, maisha siyo lazima kudate na videti. Lakini akuishia hapo, akatufundisha somo la pili ilikuwa inaitwa communication. Ilikuwa inaitwa that the best thing will be coming to your life, permanent relationship communication. Watu wengi wana vitu vizuri, wana talanta, wana maisha mazuri, wana sanaa nzuri, wana uweledi mzuri, wana elimu nzuri, lakini darasani wana miscommunication. Mara kamwibia mwenzie peni, mara kampiga mwenzie na tunda ya ubuyu mzuri, mara mwalimu kaongea naye anaongea darasani. Hiyo inaitwa miscommunication. Hauna communication, maana yake interaction yako na mwalimu ni nini? Mbovu. So the best thing kwenye maisha yako, kitu cha kwanza lazima ujue communication. Communication ndio tunabeba discipline ndani yake, because the way you look, the way you present, the way you speak, the way you are, si ndio eh? Ukizungumza neno ndivyo watu watachukulia, na utakavyoishi ndivyo watu watafanyaje. Kuna watu hawajui kusoma kabisa, lakini kwa sababu wana discipline ya hali ya juu darasani, kuna mwenzake wa nyuma yake anadiliki kumpa hata chabo kwa sababu ana jamaa ana discipline sana, acha nimsaidie japo hajui kusoma, kwa sababu ya ile discipline yake. Na discipline ndio inaleta communication. So the best thing will be coming to your life, permanent communication. Jambo la tatu alifundisha yaligawanyika mawili. Kuna kitu kinaitwa it factor na star. It factor ni bahati.
Bahati inaendana na wakati. Alafu star ni gifted, inatoka kwa Mungu. Kwa sababu hata kusoma ni kipaji, si ndio? Kwa unaweza kujikuta umesoma miaka mingi, madigrii yako, alafu pia unasugua tu nyumbani kwa sababu hukuwa gifted, si ndio? Alafu kuna hit factor. Hit factor ni bahati. Bahati inaendaga na wakati. Kuna watu wanasoma kawaida tu lakini wanakuwa na maisha mazuri kwa sababu hawana hit factor, lakini hawana star ila wana hit factor. Sasa unaweza ukawa hauna hit factor, hauna star pia hiyo gifted vile vile, lakini ukawa una permanent communication. Relationship yako na interaction na watu ni nzuri zaidi kuliko vitu vyote, ikakusababisha ukajikuta una flow kwenye maisha yako vizuri kwa kila kitu, si ndio? Na ndio maana vitu vitatu kwa Barnaba ambavyo anavijivunia kukaa kwenye game muda mrefu, sio kujua kuimba tu. Discipline maisha yake kwenye muziki, the way ana interact, social publicity, mkuta akitukana sana, mazungumzo yake mazuri, kujikwaa kupo, nobody is perfect, si ndio? Mnabisha? Kwa hiyo tujifunze hivyo. Kina Sudi wanatuchokonoa sana, mara leo Barnaba hivi lini, lakini mambo ya kawaida. Yuko kwenye biashara pia. Yuko kwenye lile somo lake alilosema ni nini lile? Nini? Ombea. Somo la ombea nalo ni zuri, lakini kama ukili upgrade. Kwa hiyo you guys nawapenda sana. Hiyo ni vitu ambavyo Mwalimu Ruge alikuwa anasisitiza sana, lakini kikubwa alikuwa anasisitiza upendo. Alikuwa anasisitiza, ni moja ya majasiri ambao alipigwa vita sana, lakini alisimama kwenye sehemu ambazo watu wote au mtu mwingine wote asingeweza kusimama, si ndio? So rest in peace. Mimi nampenda sana na nilikuwa mtu ambaye nampenda sana na ameongoza watu wengi. Barnaba angekuwa sio mwanamuziki leo angekuwa muuza nyanya au msukuma mkokoteni na biashara zingine, lakini Ruge alisema mwacheni Barnaba nahisi ana kitu. Mwacheni Barnaba nahisi shahidi akiwa dozen hapo ndo Barnaba ame standing there na yuko hapa, amezalisha wasanii wengi, ameandikia watu wengi nyimbo na anaendelea kuandikia kwa sababu ana upendo. You guys, I love very much. Thank you so much.
SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.